Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mkandaji kutoka hapo Avic zinasemaje?
Asante sana Priva Mkelaji kutoka Nusu Fainali TV.
Na na
Mimi ni Ali Mkandaji, ripota wako wa siku kutoka Avic Town. Taarifa inasema Yanga haikuwa na pre-season nzuri.
Vijio vya kidigitali kila mmoja anazungumza katika vijio vyote viwili vitatu wanazungumza hilo, lakini of course zaidi kuthibitisha ni wao wenyewe
walikuwa wanacheza na Transit Camp.
Kwa maandalizi hayo hauwezi kufanya vizuri kimataifa.
Singida na Yanga wenyewe kwamba huu sio kama ikitokea nilithibitisha mimi nitazungumza, lakini siko msimamo wangu kusema kwamba yes au no, kwa sababu
Lakini taarifa nyingine inamhusu Nabi ambaye naye watu walikuwa
Au tufanye hivi
umeona, kwa sababu
na mengi ya kusema kutoka hapo hapo Avic.
Taarifa ya pili inasema Nabi haziwezi mechi za kimataifa.
mfano kukuja Simba wanasema Simba haikosi tawi la Simba.
Na kwa bahati mbaya waliomwajiri Nabi ni vijana ambao vile vile walipata shutuma kwamba ni vijana wahuni.
Umeona kwa mfano kule akiendaga kule Yanga wamekuja panda tano sijui dakika ngapi ambayo sio ya makoto. Alafu anasema Simba
Hii taarifa ambayo tumeitoa mitandaoni kutoka kwa wachambuzi wetu.
na nani na wanani wa Namungo, kwa sababu wanasema kwenye timu ya Namungo pia ni mashabiki kiongozi,
Walisema Yanga inaongozwa na Rais Msela haiwezi kufanya vizuri.
Na rais huyo huyo vile vile aliajiri vijana ambao nao.
ni mshabiki mahitaji wa Simba. Simba na Azam watu wanasema hivi Yanga na Yanga na Simba na Ruvu Shooting, kila mmoja hayo maneno ambayo yanasema ni watu waliohusiana wakayapitisha mbaya wakayakanusha, lakini lisemalo wanasema lipo na hayo majaribio vyote kila mtu anazungumza, lakini mpira ndio maana FIFA wakakataza
Yes, taarifa zinasema zaidi Rais Msela aliajiri vijana masela ambao walikuwa wanaiongoza klabu kisela, utoto mwingi ambao haiwezi kuipeleka klabu popote pale kimataifa. Hizi ni ripoti kutoka mtandaoni pia Priva Mkeraji.
Sawa,
Na sasa tuhamie kwenye habari za michezo
taasisi moja ama mtu mmoja kumiliki timu mbili katika ligi moja husika.
Sawa, kuna maswali nataka unijibu kwa haraka haraka kutokana na muda,
viwanjani, kipindi cha kwanza.
Uko sahihi
Master.
Okay.
Priva Mkeraji.
Hilo swala la kusema back to back
Kwa mujibu wa
Yeah.
ni tarehe 3, tarehe
ripoti kutoka viwanjani,
Tarehe 7, tarehe 10.
10.
Yeah.
ilikuwa inasemwa Yanga inakata upepo kipindi cha pili.
Hauoni kwamba wanakuwa kwenye sehemu ya mazoezi zaidi, ni kama mwanafunzi kuweza kufanya nini past papers kupitia past papers
Michuano ya kimataifa ukiwa huna upepo kipindi cha pili utatolewa.
Basi na huo ulikuwa ni muhtasari wa taarifa za habari ambazo zimetoka hapa Nusu Fainali TV.
mara kwa mara, kufanya mitihani mara kwa mara, kwa sababu unaelekea kwenye mitihani kuliko kuacha kufanya mitihani kwa muda huo, unaweza ukasahau. Kwa sababu nimeshasikia mara nyingi ikizungumzwa kama vile ni inakuwa pressure sana kwa wachezaji wanapokuwa shuleni, lakini mimi nikirudi kishule shule na
Ni taarifa ambazo huwezi kuzipata Robo Fainali TV.
Na mimi Ali Mkandaji na mwongozaji wangu Priva Mkeraji
nikiangalia, hauoni kwamba hiyo ndio wanakuwa kwenye mazoezi zaidi back to back?
Naweza kusema ile ni kazi yao, ndio wenyewe kuifanya.
tuna swali moja la kuwauliza watazamaji.
Kwa hiyo kazi kama inakulazimu kufanya hivyo, inabidi uwajibike kwa hilo.
Baada ya habari zote hizo, kiko wapi sasa?
Kwa mfano, wewe sikukuu hata umepumzika, wewe upo kazini. Kwa sababu kesho kazi yako inakuwajibika, upo kazini.
Unakata umeme hatua robo finali kwenda nusu finali, unakata umeme.
Yeah.
Alafu nitatarajia kesho, kwa sababu siku ya Mei Mosi, sitarajii huyu mtu akwepo ofisini.
Kutoka back to back of course ni kwamba kwa mujibu wa Rais
Akiwa ofisini mimi siji uwanjani tena.
Rais
Eh? Hata mimi nasema mimi kama waziri mkuu, mimi naongea kwa niaba ya mashabiki wote. Mimi nimechafukwa kwa maana yake amefanya jambo baya. CAF anatuona, taifa anatuona, rais anaona, dunia anatuona. Unakata umeme tunapata burudani brother. Yaani mimi nataka nishuhudie katika macho yangu, sio boy kwa macho yangu. Aenda nusu finali unakata umeme, si ndio? Kesho ni Mei Mosi, yani unakata umeme, alafu nataka Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kesho siku afanya kazi duniani na kuongezea mshahara, apandishe cheo. Hiyo si laana. Mama mpumzishe akae pembeni. Kuna vijana wamesoma, wana taaluma, hawana kazi. Wape kazi asimamie hapa huu uwanja. Hawezi kuniambia uwanja umekata umeme wa TANESCO. Sio TANESCO. Hii ni mifumo ya uwanja. Kama ingekuwa TANESCO kule kote maana katika mechi kubwa hii. CAF anaangalia Rais Mr. Putin wa Russia ameacha vita, anaangalia mechi hii. Si unaelewa? Rais Joe Biden wa Marekani anaangalia mechi, alafu nakata umeme, watu hawaoni. Alafu mimi kama waziri mkuu niangalie tu hivi.
Mwalimu anasema lakini uwanja upo kwenye matengenezo, pengine labda tungesubiri baada ya matengenezo vitu vinaweza vikawa vizuri zaidi.
Kwa kaka, matengenezo ya pale, nyinyi ni waandishi wakubwa. Yaani si tajiri unaweza swali kama hilo. Matengenezo wametaja matengenezo ambayo yanafanyika pale uwanjani, si ndio? Ya kwanza wakasema ukarabati ambao utafanyika katika dressing room. Wa pili wakasema, anasema on the pitch, katika pitch, si ndivyo? Watatu akazungumza ni majukwaa, si ndivyo ndugu zangu? Ndio majukwaa, sikiliza, majukwaa yalifungwa wale wakarekebisha, si ndio? Aniambie ni wapi ambao katika ile taarifa ya kiongozi, si ndio? Hali Mayele alisema pamoja na mifumo ya umeme.
Wanasema kuna maintenance ndogo na maintenance kubwa. Wanasema maintenance kubwa inayokuja sasa itakuwa ni zaidi ya hii hapa ambayo imetokea ikijumlisha mifumo ya umeme na sehemu zingine ambazo zinaonekana kuwa na mapungufu.
Of course kama una mapungufu ambao unaniambia mwandishi, na mimi kwa sababu umeniambia sasa hivi nitachukua, nitaenda kuangalia kwenye taarifa zangu, kwa sababu taarifa za
Nusu finali. Wewe kama waziri mkuu wa mashabiki unajisikiaje kwa hili?
Sio nusu finali, semi final, semi final.
kwanza nashukuru pale walipoandika hakuandika nusu finali. Hii ni mashindano makubwa. Kuna nchi nyingi wakaandika semi final.
Semi final sio nusu finali.
Sio ndio, subiri kwanza. Kwa mara ya kwanza hadhi ya Tanzania tunaona timu kubwa inaenda nusu finali. Kwanza ni pongezi kwa rais wa nchi kwa maana yake anafanya kazi kubwa kwenye michezo. Cha pili, lazima nakumbusha hapa tarehe 13 mwaka 2021, kama mnakumbuka, mwezi wa 5 nilisema Engineer Hersi akishika urais wa Yanga, hizi timu ndogo ndogo hizi zitachakazwa, atapeka mpaka timu nusu finali mpaka finali. Katafutani hizo clip nizungumze, kwa sababu nimeona mbali. Unamuona rais kijana Vision yake na mission yake, maono yake kabisa, unamuona huyu anataka kupeleka timu kwenda mbele zaidi, si ndivyo? Hii maana yake ni shukrani kwa Engineer Hersi pamoja na Ghalib tajiri wa mpira. Amewekeza fedha. Fedha maana yake apata matokeo kama haya. Matokeo maana yake ni nini? Matokeo ambayo uwanjani kitu kikubwa kama hiki. Kipekee lazima tumshukuru Dr. au Profesa Meneja Nabii kwa kuja na mifumo mpya. Huu mfumo akuja nao leo ni mfumo ambao ametumia Ufaransa mwaka 1884 ambao ndio ameapply kwa sababu yule Nabi ni Mtunisia na Tunisia ilitaliwa na Ufaransa. Huo mfumo Ufaransa ndio kasababisha mwaka 86 aenda kuwa bingwa wa dunia. Kaangalia mfumo ameapply leo ndio pata matokeo. Lakini kipekee nimepata furaha sana. Nimemwona Clement Mzize ameanza katika mechi kubwa barani Afrika. Kijana mdogo lakini Profesa Nabi anampa heshima, anampa exposure kwa maana yake ni mashindano makubwa, anampa nafasi. Hiyo kipekee maana yake tumshukuru. Kipekee zaidi lazima tuwashukuru watu ambao wote wananchi kwa ujumla wametikia uwanja Benjamin Mkapa. Wanyonge wanyongeni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ndugu yetu semaji la FIFA Ally Kamwe amefanya kazi kubwa sana ya hamasa. Nyinyi waandishi ni mashahidi. Amezunguka kwenye maredio, tumezunguka katika vijiwe, kila sehemu amehamasisha watu, wamekuja uwanjani. Uwanja umeitika. Hii atmosphere ya uwanja wa Taifa inatakiwa kama ile. Ndio maana Rivers pamoja na kuja na kusoma Yanga, pamoja na changamoto zingine, lakini ile vibe ya mashabiki ikapozesha ile munkali wao. Kipekee lazima na mimi kipekee niwashukuru nyinyi waandishi wa habari. Waandishi wa habari mmefanya kazi kubwa sana. Nilikuja na challenge ya Yanga twende. Wadau mbalimbali akina DJ Kuda, wakina Yeson Kiwelu, wakina Pochinena, wakina Amlan kutoka Marekani brother, si ndio hivyo? Hao wakatoa tiketi zisizopungua 350. Sio kitu cha kawaida brother. Mtu anatoa pesa yako, anasema mtu fulani chukua tiketi uende uwanjani. Hiyo sio kazi kubwa. Kazi hiyo maana yake kipekee lazima tuwape appreciation. Kwa maana yake ni shukrani. Tumesema makolo awamu. Sasa sikiliza brother. Kuanzia kesho mwananchi yoyote Yanga mtu akuongea naye kwa sasa, Wydad yuko nusu finali, unazungumza na National yuko finali, unazungumza na Mamelodi yuko nusu finali, unazungumza na ASEC Malum na Yanga. Ile taratibu ya kuzungumza na timu ambazo zinaishia robo finali, hayo mazoea tunakata kuanzia leo, yamekwisha. Hao manake ni sio majira wao ni makolo madunduka. Sema leo mimi jirani yangu pale ambao ni mkubwa jirani yangu kwa sasa hivi ni National Ally, jirani yangu ambao tu au kwa kipekee tunaweza tukakaa sehemu moja, keki ya Afrika tukaikata, mimi nikakata hapa na Mamelodi akakata hapa, si ndio? So hao wengine hao ndio majirani yangu. Sasa kipekee na nyinyi waandishi, huu ujumbe uende, hawa makolo, hawa madunduka, hawa makolo.
Bwana, shukrani sana mwalimu.
Nifurahi kwa sababu ni timu ya Tanzania, wanawakilisha bado Tanzania.
Wanasema bado wamejibu maswali yale ambayo mlikuwa mnashindwa nyinyi.
Hamna, ukizungumza hivyo unakosea kwa sababu sisi tumecheza level ya juu au kwa level ya chini, umeona? Kwa hiyo wamedeserve kwa kiwango ambacho wanacho wao na kwa sehemu ambayo wanaicheza. Lakini natumaini wangekuwa huku kwetu sidhani kama wangefika hata nusu, wangefika hata robo. Lakini kwa sababu wako huku kwao ndio wamejitahidi na wamefika nusu. Ila pia nashukuru.
Unajifunza nini kutoka kwao sasa baada wao wamekwenda, nyinyi hamkwenda msimu ulioisha ule?
Siwezi kujifunza kwa mtoto ambaye nimemfunza mwenyewe. Hayo ni makosa kwanza. Ila wao ndio wanatakiwa wajifunze kupitia mimi. Wanatakiwa wacheze klabu bingwa, sio shirikisho tena. Mimi nawahitaji huku juu. Nawahitaji wafike level ambayo nimefika mimi. Japo sijavuka kwenda nusu. Ila nawahitaji wafike kwenye level ambayo niko mimi.
Bwana Movich, umesikia mwana anasema hawezi kujifunza chochote kwenu.
Unajua sasa hivi washabiki wa Simba kidogo hawako sawa kisaikolojia. Na mimi niombe mashabiki wote wa Yanga kuanzia sasa hivi, ukimwona mshabiki wa Simba anavuka barabara, mshike mkono umvushe.
Shike mkono. Ana stress.
Hawa wana stress.
Stress.
Simba ni kama mwenda azimu.
Wana stress.
Nisikilize, Simba ni kama mwenda azimu, anaenda umbali mrefu anarudi na makopo. Miaka yote walocheza si club bingwa sio mizabi, wameishia robo finali.
Wewe unajua inaitwaje sasa hivi hao?
Sisi msimu huu tumeingia nusu finali. Leo historia imeenda kuandikwa kwamba timu ya kwanza kutoka Tanzania imeenda kuingia nusu finali.
Wewe unajua inaitwaje sasa hivi hao?
Kwa akiongea sijui mimi si nini, hayuko sawa, hayuko sawa.
Wewe unajua inaitwaje?
Sawa, sikiliza, subiri nikwambie kitu, subiri nikwambie kitu.
Ngoja kwanza, wewe unajua inaitwaje sasa hivi? Ngoja.
Unajua kufika nusu finali sio kwamba ndio mwisho wao. Mimi ninachowaombea wachukue kabisa ile kombe.
Wewe mara mwisho umefika lini? Ngoja, mara mwisho umefika lini?
Ninachowaombea wachukue kabisa. Unajua kwa sababu gani watakao waichukue ile kombe? Kwa sababu cha kwanza wataiheshimisha Tanzania. Japo Tanzania inaonekana iko kidogo tuko chini kisoka, ila kwa sasa hizi timu zetu Simba na Yanga Zinatupeleka juu. Kwa mimi ningependa Yanga, ningependa hicho alichokionyesha sasa hivi kuingia nusu klabu bingwa msimu unaokuja, sio shirikisho tena, wafike pia nusu, wafike nusu kama hivyo walivyofika, wajitahidi wafike, sio mwanzo tu wanashushwa wanakuwa shirikisho.
Finali sio nusu. Sema finali.
Hapana, hiyo mimi nakuwa sipendi. Naomba waje huku juu na wao.
Bwana, taarifa nilizozipata tunaenda nusu finali, tunaenda kucheza na wale Marumo Gallants.
Shughuli imeisha
Ni dua ambayo mimi nilikuwa naiomba kila siku. Kwa nini? Hawa makolo mwaka jana walicheza shirikisho. Walienda South Africa wakachoma viwanja.
na wakapigwa na wakafungwa,
Wakapigwa faini ya ushirikina. Sasa hivi mwananchi yoyote wa South Africa anajua Tanzania vilabu vyao ni vya uganga wa kienyeji. Sasa hivi tunaenda sisi Yanga. Safari ya kwenda South Africa tunaenda na mashehe, tunaenda na mapadi kuwaonyesha South Africa kwamba Tanzania kuna nchi ya wananchi, kuna timu ya wananchi ambayo inacheza mpira, ina bendera ya kijani, ina bendera ya njano. Wale ambao wanavaa nyekundu na nyeupe ni waganga, sio sisi.
ndo waganga.
Kwa hiyo mpira unaenda kupigwa kule.
Sawa ndugu yangu, hongera. Hongera na kupongeza sana.
Jina lenu ngoja. Jina lenu linaitwa sasa hivi?
Namshukuru Mungu. Sisi tunaitwa Simba Sport Club.
Ngoja, unaitwa Robo Robo FC ndio wewe.
Simba Sport Club. Na hongera bwana.
Robo Robo FC.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Nashukuru sana. Leo hii tuna furaha sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Engineer Hersi Said. Kikosi ambacho leo hii tunatamba ni bila yeye sidhani kama tungefika. Umeona Yanga tumefika nusu finali, sio kwa bahati mbaya. Tunao wachezaji top player, top quality player. Tunaye kina Stefan Kiazizi, tumetoa zaidi ya milioni 700. Leo hii Stefan Kiazizi tunashangilia kuingia nusu finali kwa goli lake lile la Club Africa. Kwa hiyo Yanga hii sio Yanga ambayo ni kama kipindi kile. Tuwaambie ndugu zetu wawekeze. Sasa hivi tumeishia nusu, tunaelekea kuitafuta finali mwakani kwa usajili ambao unakuja, tunatafuta kuweka rekodi nyingine. Wao waendelee kusajili wakina Sawadogo, sisi tunaendelea kuwasajili.